Imepanga mkutano wa wawakilishi wadi wake wa kaunti ya Nairobi kutatua mgogoro unaoendelea kutokota kuhusu mabadiliko ya uongozi wa chama ndani ya bunge la kaunti. Wawakilishi wadi waliong'atuliwa mamlakani sasa wanalalamikia kile wanasema ni msukumo kutoka kwa uongozi wa juu wa chama, wakidai naibu gavana wa kaunti ya Nairobi James Njoroge anashirikiana na wakuu chamani kuwahangaisha na mwishowe kumtimua gavana Johnson Sakaja uongozini. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To anaarifu.
Ni msururu mpya wa malumbano ya chini kwa chini ndani ya chama tawala cha UDA. Safari hii makabiliano ya kichacha ndani ya uongozi wa UDA katika bunge la kaunti ya Nairobi. Kivumbi kikitifuliwa na barua hii kutoka kwa katibu mkuu wa UDA Cleopas Malala inayomtangazia spika wa kaunti ya Nairobi kuhusu mabadiliko uongozini, Waithera Chege akiteuliwa kiongozi wa wachache, huku Joyce Muthoni akichukua nafasi ya kiranja wa wachache.
Unlike our predecessors who chose to pursue personal interests, we promise our members and Nairobians in general that we shall push these agendas.
The UDA party has played its part, and therefore I want to call upon the Speaker to play his part and ensure that the communication is formalized and by conveying the same to the plenary as soon as possible, because Nairobians cannot wait to be served better.
Ila hata kabla ya wino kukauka, kundi lingine la wawakilishi wadi wakiongozwa na kiongozi wa wachache mwakilishi wadi wa Waithaka Anthony Kirago pamoja na kiranja wa wachache mwakilishi wadi wa Umoja One Mark Mugambi walifika katika afisi za UDA kwa hamaki wakidai saini za baadhi waliowatimua ziligushiwa.
Change of leadership actually has a word vote. There was no voting, there was no consultation, and we are saying that we are not in agreement. The allegations that have been leveled against the current leadership are petty, they are false.
We even have other signatures that have been forged. You cannot have Mheshimiwa signing PN. We need authenticity of these signatures. We have affidavits with us.
Viongozi hao wakidai kwamba kuna njama ya kuwafurusha afisini na inaongozwa na wakuu chamani wanaosema wanapanga njama ya kumtimua gavana Johnson Sakaja.
Personally, myself, I've had two invitations by very senior members of the UDA government, my bosses, somewhere in Karen. They have invited me twice and asked me to start a battlefront for Governor Johnson Sakaja for undisclosed reasons.
They are just stamping that once they are done with us, they will start the process of impeaching the governor.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleopas Malala sasa anasema mgogoro huu utatatuliwa Alhamisi ijayo katika mkutano wa pamoja utakaohudhuriwa na viongozi wakuu chamani.
I have done a letter which has already been delivered to the County Assembly 30 minutes ago to call for a meeting of all elected members of County Assembly here at the Secretariat on Thursday at 10 a.m. I have also invited other officials of the party, because this matter seems to be bigger than just the few of us.
Chama cha UDA kimepigwa na mawimbi katika siku za hivi karibuni, haswa kuhusu uchaguzi wa uongozi wa chama mwezi Disemba mwaka huu.
A party without conflicts is a dead party. A party with conflicts, this is a sign of vibrancy in a party. So we are okay. Chama iko imara.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, kamati